Will have a reason to thank God.
Utakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu.
We are not just preaching for the sake of preaching.
Hatuhubiri tu kwa ajili ya kuhubiri.
No.
La.
We have a vision in this.
Tuna maono kwa haya.
We are not just making noise.
Hatufanyi tu kelele.
This noise has a purpose in our lives.
Makelele haya yana makusudi kwa maisha yetu.
And I want to believe you have your notebook.
Na naamini kwamba una kitabu chako cha kunukuu chini.
Because some of the things we are preaching here,
maana vitu ambavyo tunahubiri mahali hapa,
you might not find them anywhere else.
Huwezi vipata mahali pengine popote.
So it is important for you to write down.
Sasa ni muhimu kwako kuzinukuu chini.
And as you know,
na jinsi ujuavyo, kanisa hili,
this church, we are growing leaders.
Tunakuza viongozi.
And we grow people to become ministers.
Na pia tunakuza watu kukuwa watumishi.
You can never afford to be preached to for years.
Huwezi kukua tu hapo ukahubiriwa kwa miaka.
You cannot grow. You will just remain a child in Christianity.
Hautakuwa, utabaki tu mwana kwa Ukristo.
This,
kile tunachosema ni hiki.
We want to grow you.
Tunataka kukufanya ukue.
So that you can also become a minister.
Ili ukaweze kuwa mtumishi.
You cannot just sit.
Huwezi kaa tu pale.
To be preached to for years.
Kuhubiriwa tu kwa miaka.
When will you begin to preach to others?
Ni lini utaanza kuhubiria wengine?
When will you begin to pray for others?
Utaanza lini kuwaombea wengine?
If you are just waiting to be prayed for every day.
Kama unaongojea tu kuombewa kila wakati.
So our vision in this place is to grow you
maono yetu mahali hapa ni kukufanya ukakue
so that you can also become a blessing to others.
Ili pia nao ukaweze kuwa baraka kwa wengine.
But you know it cannot just happen in a day.
Na unajua haiwezi fanyika tu kwa siku moja.
Because there are things we must remove out of you.
Maana kuna vitu lazima tutoe kutoka kwako.
Though it is somehow painful,
ingawaje itaonekana kuwa machungu,
but we have to.
Lakini ni lazima.
Because you have to become the real person that God designed you to be.
Maana lazima uwe mtu wa halisi ambaye Mungu alikuumba ukaweze kuwa.
When you want to move to the next level,
ukitaka kusonga kwa hatua nyingine,
you must accept to be uprooted somehow.
Lazima ukubali kung'olewa vitu vingine.
Kuchongwa chongwa vitu, some suckers that are not profitable in your life to be removed.
Vitu vingine ambavyo vimemea katika maisha yako ambavyo havistahili, vinastahili kung'olewa.
So that you remain a clean person that God has to use now. We are speaking about types of people
tunaongelea kuhusu aina ya watu
that you must avoid at all costs.
Ambao unastahili
kuepuka.
Kuwaepuka.
So that God can use you.
Ili Mungu akaweze kukutumikia.
Last Sunday when you were here,
Jumapili iliyopita tulipokuwa mahali hapa,
we began laying a foundation on the same.
Tulianza kuweka misingi kwa hiyo.
And maybe if I can just repeat kidogo tu for the sake of those who are not here with us.
Labda aweze kurudia kidogo kwa ajili ya wale ambao hawakukuwa nasi.
We began by this story of Abraham and Lot.
Tulianza na hadithi ya Loti na Abrahamu.
And I said this, that the man who was called was Abraham.
Na akasema hivi, Mtu aliyeitwa alikuwa Abrahamu.
The man who had a vision was Abraham.
Mtu aliye na maono alikuwa Abrahamu.
The person who was speaking with God was Abraham.
Mtu aliyekuwa akizungumza na Mungu alikuwa Abrahamu.
The work of Lot was just to hang on this man.
Kazi ya Loti ilikuwa tu kushikilia kwa mtu huyu.
But now, when you read the Bible carefully,
lakini sasa ukisoma Biblia kimakini,
you will find that hanging on Abraham also caused some miracles to happen in his life.
Kushikilia kwa Abrahamu kulifanya mambo mengine kutendeka katika maisha yake.
What does this mean to us today?
Hii inamaanisha nini kwetu leo?
When you hang around to the anointed men and the women of God,
ukishikilia kwa wale watu ambao ni wapakwa mafuta
you attract some blessings in your life.
Kuna baraka ambazo unazi
But when you hang on confused and demonic people,
ukishikilia kwa wale watu ambao wamechanganyikiwa,
you attract sickness and demons in your life. Unavutia mapepo, magonjwa na laana katika maisha yako.
unavutia mapepo na magonjwa katika
So the Means a lot in your life.
Kwa ule mtu ambaye unashikilia anamaanisha makubwa kwa maisha yako.
Who are you hanging to today?
Umeshikilia kwa nani leo?
Now listen to this.
Sasa sikiza hili.
During their journey, the two people,
Katika safari yao watu hawa
we learned different things that happened in their lives.
tulisoma vitu kadhaa ambavyo vilifanyika katika maisha yao.
That God was never speaking to this man because of their company.
Ni kwamba Mungu hakuwa anaongea kwa mtu huyu kwa sababu ya ushirikiano wao.
Because God called Abraham.
Maana Mungu alimuita Abrahamu na akamwambia, nataka kukutumikia,
And he told him, I want to make use of you. But number one, you must leave this land and go to the place that I will show you.
lakini ya kwanza lazima utoke na ukaenende katika mahali ambapo nitakuonyesha.
The man never knew where he was going.
Abrahamu hakujua mahali alikokuwa naye.
When God is calling you, sometimes you might not understand where you are going.
Mungu anapokuita, wakati mwingine unaweza kosa kuelewa unaenda wapi,
But you don't have a reason to ask God where you are going.
lakini hauna sababu ya kumuuliza Mungu unaenda wapi, maana Mungu hajachanganyikiwa.
Because God is never confused. When he sends you, he knows where you are going and he knows how you are going to live.
Akikutuma anajua kule unakoenda na anajua jinsi ambavyo utaishi.
So the man took hold of his nephew
Jamaa akamshika mtoto wa ndugu yake, wakaondoka
and they left. Are we together?
kwa pamoja,
So they began doing what they were doing.
wakaanza kufanya yale waliokuwa wakifanya kule.
Lot that was never called
Loti ambaye hakuitwa
began also to prosper because of the anointing in the man of God.
na akaanza kuendelea kwa sababu ya upako wa mtu wa Mungu.
We said this, brothers and sisters, there are places and environments that you can live
Tulisema hili ndugu na dada, kuna mahali na hata mazingira ambayo unaweza kuishi
and you become a blessed person by default. Places and environments
na kuna sehemu zingine hata mazingira
that you happen to live and stay in it.
ambapo ukaweza kuishi pale,
Even the few blessings that you had disappears.
hata zile baraka ndogo ambazo ulikuwa nazo zinapotea.
Environment matters.
Mazingira inahusu
Where you are living matters.
kule unakoishi, kunahusu,
Will determine whether you will be blessed or not.
itadhihirisha kama utabarikiwa au la.
So these things we need to know and check on them as Christians.
Vitu hivi lazima tuviangalie na tukaweze kuviangalia kama Wakristo, maana shida na Wakristo
Because the problem with Christians, they just choose to live anywhere.
wanaishi tu mahali popote,
They just choose to fellowship anywhere without considering some things.
wanachagua kushiriki mahali popote bila kuangalia vitu vingine.
That is why our lives are not changing.
Na ndio maana maisha yetu hayabadiliki,
And that is why our blessings are even being delayed.
na ndio maana hata baraka zetu zinacheleweshwa.
Not that, brothers and sisters.
Sio hivyo ndugu na dada,
Not that one. Because that one is very important.
sio, maana hiyo ni ya muhimu,
Take note of it.
ukaweza kulishika hili,
It is so, so, so important.
maana ni ya muhimu sana,
Because environment speaks.
maana mazingira yanaongea, mazingira yanaongea,
Environment speaks. And the environment has power and influence in your life.
mazingira yana nguvu na hata kuvuta katika maisha yako.
We said this.
Tulisema hivi,
When a time came that these two people had to depart,
wakati ulipofika kwa watu hawa sasa kuachana,
the Bible says that a Lot chose to live by the Sodom.
Biblia inasema kwamba Loti aliamua kuchagua kuishi kule Sodoma.
And remember, Sodom and the Gomorrah were doing evil things.
Nakumbuka Sodoma na Gomora kulikuwa na mambo ya maovu.
There's no way a person who is being blessed decides to live in such a place.
Hakuna vile mtu ambaye amebarikiwa anaweza kuamua kuishi mahali kama pale.
And I said this, that when Lot was moving down to Sodom,
Na alisema hivi, Loti alipokuwa anateremka kule Sodoma,
he moved together with his blessings.
alienda pamoja na baraka zake.
He moved with his camels, he moved with his goats, and he moved with his servants.
Alienda na hata na akaenda na kondoo wake, na akaenda pia na watumishi wake.
But now when time has come for Lot to leave Sodom,
Lakini sasa wakati ulipofika kwa Loti kutoka Sodoma, alitoka,
he left empty. He never came out of Sodom with his camels.
hakutoka kule Sodoma na ngamia zake,
Never came out of Sodom with his goats and sheep.
hakutoka kule na kondoo na mbuzi wake.
And in fact, all his servants perished in Sodom.
Hata pia watumishi wake waliweza kuangamia kule Sodoma.
When you follow people who are not called, you will perish with them.
Ukiwafuata watu ambao hawajaitwa, utaangamia na wao.
You need to know whom you are following.
Unastahili kujua unamfuata nani.
Can you imagine at the end of the day, Lot is being saved because of the prayers of Abraham.
Hebu fikiria siku inapoisha, Loti anaokolewa kwa sababu ya maombi ya Abrahamu,
But all his property, including the servants, are being destroyed in Sodom.
lakini mali yake yote inaharibiwa kule Sodoma.
You must take note of that, brothers and sisters.
Lazima ukaweze kulizingatia hili ndugu na dada.
Do not just hang on people without reverence.
Usishikilie tu kwa watu wasio na uchamungu,
Because this one will bring about Confusion in your life.
Maana hii italeta machanganyikio katika maisha yako.
So we said this.
Tulisema hivi,
The first person that you should avoid,
mtu wa kwanza ambaye unastahili
the people we call ungodly.
watu ambao sio wa Mungu, wasio wa Mungu, wa kimungu.
Yes, watu wasio wa kimungu. Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together? Because we read in the book of Psalms number 1 verse 1.
Maana tulisoma katika kitabu ya Zaburi 1:1.
And we said, blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly.
Na tukasema kwamba heri mtu yule asiyetembea katika ushirika
Wa watu wasio wa kiungu. Yeah. God says never walk in the counsel of the ungodly.
washirika wasio wa kimungu.
And in fact, you are not supposed even to seek counsel from such a people.
Na hata pia haustahili kupata ushauri kutoka kwa watu kama hao.
And we said that when you get this message right,
Tulisema kwamba ukipata ujumbe huu vizuri,
you'll never chase anybody out of your life.
hautafuata mtu yeyote kwa maisha yako.
People will begin getting out
Watu wataanza kujitokeza,
because you are becoming a different person.
maana utakuwa umebadilika.
Some of us can never succeed.
Baadhi yetu wengine tunaweza kosa kufaulu.
Some of us can never succeed
Baadhi ya wengine hawawezi faulu kwa biashara, kwa ndoa na hata katika huduma.
in businesses, in marriages, and even in ministry. Why?
Kwa nini?
Because of joining hands with the ungodly.
Sababu ya kushikana mikono na wale watu wasio wa kiungu.
You began the business with ungodly people.
Unaanza biashara na watu wasio wa kiungu.
How do you expect God to bless you?
Unatarajia Mungu akubariki vipi?
You want to begin a marriage with ungodly people.
Unataka kuanza ndoa na mtu asiye wa kiungu.
How do you expect God to bless that marriage?
Unataka Mungu abariki ndoa hiyo namna gani?
You have a very good vision, yes.
Una maono mazuri ndio.
But where do you want to get the resources to begin the vision?
Unataka kuanza wapi kupata ile mambo ya kuanza mambo?
You are getting the resources from wrong companies.
Unapata mambo ya kuanzia biashara kwa watu ambao stahili.
How do you expect God to bless such a work?
Unatarajia Mungu abariki kazi kama hiyo vipi?
So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni
Today you could have been in a different level.
leo ungekuwa katika hatua nyingine,
But because of the hand of the ungodly people in your businesses and in your vision, God can never allow his blessings in your life.
kwa sababu ya ushirikiano na wale watu ambao sio wa kiungu, Mungu hawezi kuruhusu baraka zake kwa maisha yako.
Are we together?
Tuko pamoja?
Some of us, the problems we are having
Wengi wetu shida tuliyo nayo sio ya kimapepo.
are not demonic. Sometimes we bind the devil for nothing.
Wakati mwingine tunakemea pepo bure.
The problem is the ungodly people we have in our lives.
Shida ni wale watu wasio wa kiungu katika maisha yetu.
Sometimes you can be praying,
Wakati mwingine unaweza kuwa unaomba ukikemea mapepo na mapepo hayapo,
casting out demons, and the demons are not there. And even the devil himself is not there.
na hata shetani mwenyewe hayupo.
The only problem you have, you have joined hands with ungodly people.
Shida ulio nayo, umeshikana na wale watu wasio wa kiungu.
So it has become a problem for God to bless that work.
Sasa imekuwa shida hata kwa Mungu kubariki kazi.
So you are praying amiss, casting demons that are not there, fasting and praying for nothing, because there is nothing that is happening.
Unaomba tu bure, kemea mapepo yasipo, unafunga na kuomba bure, maana hakuna kile kinachofanyika.
The only problem is you and the demonic people around you.
Shida ni kwamba ni wewe na wale watu wasio wa kiungu karibu na wewe.
When you discover this, things will begin to change.
Ukigundua hili, vitu vitaanza kubadilika.
Things will begin to change.
Vitu vitaanza kubadilika.
There is somebody I know very well.
Kuna mtu ambaye yeye anamjua vizuri,
That was a very great man of God.
alikuwa mtu mkuu wa Mungu,
But he just lost his ministry within few days
lakini alipoteza huduma wake kwa siku chache tu, kwa sababu ya mtu ambaye aliamua kumuoa.
because of the person he chose to marry. That is why we are very serious on our youths.
Na ndio maana tuko makini sana kwa wanarika wetu.
Very, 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 very serious. We cannot let our youths to be destroyed with ungodly people.
Tunamaanisha sana, hatuwezi wacha wanarika wetu wakaweze kupotezwa na watu wasio kiungu.
They will just choose by themselves to be destroyed.
Watachagua tu wenyewe kukua kuharibiwa.
But we as a church, we will never accept such a thing here.
Sisi kama kanisa hatutakubali kitu kama hicho.
That is why we have to preach this and preach it again.
Na ndio maana tutahubiri na kuhubiri tena,
So that this may sink even in their hearts.
ili mambo haya yakaweze kuingia katika moyo
And choose the right people so that they can succeed in life.
na ili ukaweze kuchagua wale watu ambao wanaweza kufaulu katika maisha.
Some people say this.
Watu wengine husema hivi.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Many people say this.
Watu wengi husema
That let me just choose this person and I will pray for this person to change so that he can become the right person.
kwamba wacha nikachague mtu huyu, nitamwombea akabadilike ili akaweze kuwa mtu mzuri.
Let me tell you this for free.
Wacha nikwambie kwa
Such a person will never change.
mtu kama huyo hawezi badilika.
It is you who will change and become like him or her.
Wewe ndio,
Doesn't it by yourself.
maana umemchagua, maana wewe mwenyewe.
Better know it today and do the right thing as from today so that God can bless your life.
Heri ujue na ukafanye kitu ambacho kitasaidia ili Mungu akabariki maisha yako.
Are we together? Are we together? Yes. Wonderful. Thank you very much. By the time you realize that the things are not right,
Kwa wakati utakapokuwa kugundua kwamba mambo hayako sawa, utakuwa umechelewa.
it will be very late. It will be very late.
Utakuwa umechelewa.
People of God, Satan is very smart.
Watu wa Mungu, shetani yuko makini sana.
The devil is very smart.
Shetani ako sawa sana.
And I told you last week
Na aliwaambia wiki iliyopita
that the devil is not the one we are seeing in Nigeria films with a tail and horns.
kwamba shetani sio yule ambaye tunamuona katika video za Nigeria ambaye ako na pembe na mkia.
That is not the devil.
Huyo sio shetani.
Those are just other things to entertain you.
Hizo ni vitu vingine ili
The devil is very smart.
shetani yuko sawa sana.
And in fact, we are told that when he comes, he comes like an angel of the light.
Na wanasema kwamba kwanza anapokuja anakuja kama malaika wa mwanga.
He doesn't come with a tail.
Haezi kuja na mkia.
He doesn't come with horns.
Hakuji na pembe.
And in fact, when you see somebody coming to you with a tail, you run away.
Na hata kwanza ukiona mtu akikuja na mkia utatoroka.
And he knows that.
Na anajua haezi kuja na mkia.
He cannot come with a tail. He cannot come with horns and the big eyes.
Haezi kuja na pembe na macho makubwa.
No.
La.
The Bible says he's very smart.
Biblia inasema kwamba ni mtu smart sana.
And when he wants to strike,
Na akitaka
kulipua.
kukulipua,
When he wants to strike, he comes like an angel of the light.
akitaka kukulipua, anakuja kama malaika wa mwanga.
Do you remember how it happened during the times of Samson?
Unakumbuka jinsi ilivyofanyika wakati wa Samson?
So when he took Delilah and presented Delilah before Samson,
Alipokuja akamchukua Delila mbele yake.
Samson could not discover that this is the devil.
Samson hakuweza kugundua kwamba huyu ni pepo.
Samson saw the beauty in Delilah.
Aliona uzuri wa wa Delila.
They said, I cannot live without this.
Na akasema siwezi ishi pasipo.
So he chose to live with the devil so that his life can be destroyed completely.
Aliamua kuishi na shetani ili maisha yake yakaharibiwe kabisa.
And that is what happened. And that is what happened.
Hivyo ndivyo ilifanyika.
So we are counseling you, brothers and sisters.
Na washauri ndugu na dada,
Our physical eyes sometimes lie to us.
macho yetu ya nje yanatudanganya.
The things we are seeing with our physical eyes might not be the real things that we are in need of.
Vitu tunavyoviona na macho ya kawaida inaweza kuwa ni vitu ambavyo sio za kawaida ambazo tunahitaji.
Take note of that, brothers and sisters.
Ukashike hilo ndugu na dada.
Don't just look at the pockets.
Jiangalie tu mfuko, jiangalie tu suti,
Don't just look at the suits. Don't just look at the attires.
jiangalie jinsi amevaa.
I want to tell you this.
Nataka kukuambia
The Bible is very categorical.
Biblia iko wazi.
He says that God looks from the inside.
Inasema kwamba Mungu huangalia kutoka ndani.
So when you want to succeed in life, avoid looking at the things, at the outside things.
Ukitaka kufaulu kwa maisha, wacha kuangalia vitu vya nje.
Begin singing deep and looking into the inside.
Anza kuzama ndani na ukaweze kuangalia kutoka ndani.
You will discover many things.
Utagundua vitu vingi.
That's so powerful.
Hiyo ni ya muhimu sana.
And as I said the other time again,
Na aliposema wakati uliopita tena,
not everybody who is in the church,
sio kila mtu akujaye kanisani,
the church is in them.
kanisa imo ndani mwao.
Not everybody who says praise Jesus is born again.
Sio wote wanaosema Bwana asifiwe wameokoka.
No.
La.
I ended by this story I remember very well.
Alimaliza kwa hadithi hii, anakumbuka vizuri.
Because I do remember what I have taught.
Maana
If you are forgetful, that is your problem.
kama wewe ni mtu wa kusahau ni shida yako.
But me, I do remember.
Lakini yeye anakumbuka.
So I ended by saying this.
Alimalizia kwa kusema hivi.
This is a young man who just got married in the church.
Huyu ni kijana ambaye Alikuja akaoa kanisani.
And their wedding was so powerful and colorful.
Na harusi yao ilikuwa mzuri sana ya kupendeza.
And in fact, the pastor and the church members did all they could to make it a wonderful.
Na hata pia mchungaji na hata kanisa lote kwa ujumla wakaifanya kuifanikisha hiyo.
Having blessed this couple with great gifts and good things to begin with.
Baada ya kuwabariki wale wa vijana wale na vitu na ambavyo wanaanza navyo maisha.
But now, when they left for the honeymoon,
Lakini sasa kile walipoenda katika starehe zao,
now the young man told the lady,
kijana akamwambia mwanadada,
my beautiful, my honey,
mrembo, kila kitu,
my chocolate, my biscuit and the pilipili.
hiyo yote,
I'm not going to go back in that church after this honeymoon.
Tukimaliza starehe hizi sitarudi kwenye kanisa lile tena.
I'm not going to that church again.
Sitarudi katika kanisa lile tena.
And the lady was, wow, what are you saying?
Na mwanadada akauliza, kwani ni nini?
And that is our church.
Hiyo ni kanisa yetu.
And in fact, they love us.
Na hata pia wanatupenda.
Look at what they have done to us.
Angalia vile wametufanyia.
Giving us so many blessings.
Wametupatia za baraka nyingi.
And assisting us in our marriage.
Na hata pia wametusaidia katika ndoa yetu.
What are you saying?
Unasema nini?
So the young man told the lady,
Kaka akamwambia dada,
me, I'm not born again.
mimi sijaokoka.
And I'm not going back to that church to pray.
Na sirudi kwenye kanisa hilo kuomba.
I'm not a prayerful man.
Mimi sio muombezi.
I don't even read the Bible.
Hata pia sisomi Biblia.
I just came there because of you.
Nilikuja tu pale kwa sababu yako.
And because there were no any other option to find you,
Na kwa sababu hakukuwa na njia nyingine ya kukupata,
I was to get saved so that I can get you.
ilibidi niokoke ili nikakupate.
And because I've now gotten you, I no longer need salvation.
Na kwa sababu nimekupata, sihitaji tena wokovu.
So from here, you follow me to where I'm going.
Tukitoka hapa, unifuate kule tunakoenda.
Bwana asifiwe sana. Sasa kama ni wewe, utafanya? Na tayari mumeunganishwa, mmevalishwa pete, na wamesema kila ambacho Mungu ameunganisha mwanadamu asifanye nini? Na ni wiki moja. Sasa kijana anasema mahali ninaenda, wewe unafanya nini? You follow me. Sasa tukienda kunywa pombe, leta vile tulivyo, wewe pia unakaa unakunywa na mimi. That is what it means.
Hiyo inamaanisha hivi.
This is why, brothers and sisters,
Hii ndiyo sababu ndugu na dada,
I told you again one time that some of the people you can never advise in this world,
niliwaambia tena wakati mmoja kwamba watu ambao hauwezi ukawashauri katika ulimwengu huu,
some of the people that can never be advised,
watu ambao hawawezi kushauriwa katika ulimwengu huu,
a time comes when they are in total darkness.
wakati unafika wanapokuwa katika giza,
And even however you preach such a wonderful message like this,
hata hubiri mafundisho mazuri yaje, hawawezi sikia, hawawezi elewa, hawawezi yashika,
they cannot hear, they cannot understand, they cannot take it, because already they have seen something.
maana tayari washaona kitu.
Bwana asifiwe sana.
Ya hili.
Sema sasa we pastor unasema nini? Si wewe ulipata yako, si wacha hata sisi pia apate yetu. Sawa, pata. Lakini majuto. Bwana asifiwe sana. You know, we have lived many years than you.
Unajua wameishi siku mingi zaidi yako.
The things we know, some of them you don't know.
Vitu wanavyojua, kuna vitu vingine hauwezi, unaweza kosa kuvielewa.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
There are things that we know that you don't know.
Kuna vitu ambavyo tunajua ambavyo hauvijui.
And this is why we are telling you these things.
Na ndio maana tunakuambia mambo haya.
Imagine, fikiria hii. Umeishi na mzazi tuseme miaka kama 20, si ndio? Mpaka 25. Sasa mtu huyu ambaye unaenda kuchagua, utakaa naye mpaka siku utakufa. Manake sisi si kama wale wengine ambao tunaoana na contracts. Eti kuja tuoane miaka 5, ikiwa mzuri tukuje tu renew. Sisi hatufanyi hivyo. Kuna wale wanafanya hivyo. Si mnajua hivyo? Wana sign agreement contracts that we are going to be married For 5 years. And in fact, niliona moja anajivuna kabisa. Anasema, "I am a hero. I've lived with my wife for 10 years." Unasikia? Ati alienda akarenew yake ikaongeza miaka ingine 5. Sasa anakuja anajivuna kabisa, anasema, "I am a hero. I've lived with my wife for 10 years." So what are you saying? What a confused person. Bwana asifiwe sana. We live with our wives until we die.
Tunaishi na wake zetu hadi
We live with our husbands until we die.
Tunaishi na waume zetu hadi tutakapokufa.
We don't live 5 and 10 years.
Tuishi miaka 5, miaka 10.
The whole of our lives we are bound to live there.
Maisha yetu yote tuko ndani mwao.
Tunakaa hapo mpaka tumezeeka, hatuwezi tembea tena, lakini tuko hapo tunacheka, tuna smile. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio mpango ya Mungu. Sasa wewe unaenda tu unachagua mtu ovyo ovyo kwa barabara. Kesho anaanza kukuchapa makofi, uso inaanza kufura, nyanya zimejaa tomatoes na ndimu kwa uso. Mpaka watu wanashangaa, na huyu dada alikuwa tu mzuri, sura yake ilikuwa nzuri, hizi matomato zimetoka wapi? Sababu ya haraka ya kuchagua watu wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. So this one we will repeat it and repeat it again.
Hii tutarudia na kurudia na kurudia zaidi.
We will not tire speaking about this.
Hatutachoka kuzungumza kuhusu hii.
So you are the one who will use something else.
Sasa ni wewe ndiye utakayechagua kitu kingine.
And you are the one who is going to be who will cry.
Na wewe ndiye utakayelia.
We need to be very serious.
Lazima tumaanishe.
Need to be very, very serious in this.
Lazima tumaanishe kwa haya.
Lest we give our young ones to the devil. Ikiwa hatutafanya hivyo, basi tunaweza waruhusu wachanga wetu wakaangamia kwa shetani. So we need to be very serious in this.
Lazima tumaanishe kwa haya.
Don't be carried away by exterior designers.
Usibebwe na mambo na zile
Exterior designers, wale wanajipamba na nje. Be moved by the interior designers.
Ukaweze kusonga na mambo ya kindani.
Yes. So there are people who are very good when it comes to the outside.
Kuna watu ambao ni wazuri sana ikikuja upande wa nje.
When you look at them at the outside, you admire them.
Ukiwaangalia upande wa nje, unawatamani.
But inside their hearts, they are rotten.
Lakini ndani ya mioyo zao wameoza.
When you look them at the outside, they are so wonderful, beautiful.
Ukiwaangalia nje, wanapendeza sana.
You look at them, you admire them.
Ukiwaangalia unatamani.
I wish I got this.
Unaweza kusema ningejua ningepata huyu.
Yeah, you don't know that person.
Haumjui mtu huyo.
The moment you will now come close to that person is when you will begin realizing that is the devil himself.
Wakati utakapokaribia mtu huyu ndio utakuja kujua kumbe ni shetani mwenyewe.
Shauri yako wewe, angalia na mapambo ya nje. Mwambie jirani shauri yako. That is why from now henceforth,
Na ndio maana kuanzia leo kuendelea,
even the smallest job in ministry
hata ile huduma ndogo katika ile kazi ndogo katika huduma
must be vetted in the right way.
lazima ikachukuliwa kwa njia ambayo inastahili.
So when you are coming to us that you now you have seen God has shown you, you are our youth.
Sasa unapokuja wewe ni mwanarika, unakuja unasema kwamba Mungu amenionyesha.
We have to take enough time to counsel you
Lazima tuchukue muda ili kukushauri,
so that we can give you the right person.
ili tukakupatie mtu ambaye anafaa,
So that at the end of the day you will come to thank the church.
ili siku inapoisha utakuja kushukuru kanisa.
In this church,
Kwenye kanisa hili
even some of our youths,
hata wanarika wengine hapa,
some of them
baadhi ya wengine
did not adhere to our teachings.
hawakushikilia mafundisho haya
And they chose to have a shortcut.
na wakaamua kujitoa.
Today, as we stand here, they are crying.
Leo tunaposimama hapa wanalia.
Na hata haijapita miaka 3, hata 2 bado. Ni miezi 3 tu, nyanya zimeanza kumea. Akaona tunamchelewesha.
Mimi nataka kwenda, namwambia ngoja huyu kijana tumchunguze. Sema nimechelewa, unajua nini, naanza kuseka, watu wananicheka. So they decide to go to other churches, meet other ministers that are confused like them.
Wakaamua kwenda kwa makanisa mengine, wakaenda kupata wale wahudumu ambao wamechanganyikiwa kama wao.
So they blesses them by praying for them.
Wakawabariki kwa kuwaombea.
And they rejoice because they have seen a tithes and offerings has come.
Na wakafurahia maana waliona kwamba fungu la kumi na hata pia sadaka
You eat tithe and offerings and another one anamea machungwa na mapera. Are we together?
Tuko pamoja.
Proverbs number 25 verse 26.
Methali 25:26.
Ukiipata soma. Methali 25:26 soma.
Methali 25
26 ehe.
Biblia inasema, hiyo ni Methali 25 26.
26.
Biblia inasema, mwenye haki amwangukiapo mtu mbaya
Biblia inasema mwenye haki amwangukiapo mtu mbaya
ni kama chemichemi iliyochafuka.
Ai. Unasikia hiyo maneno? Unasikia hiyo maneno? Ati mwenye haki amwangukiapo mtu mbaya ni kama
chemichemi iliyochafuka.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kama chemichemi iliyochafuka. Mwenye haki amwangukiapo mtu mbaya. Sasa hiyo chemichemi imefanya nini? Imechafuka. Ehe.
Na kisima kilichokanyagwa.
Na kisima kilichokanyagwa. Mahali watu wanachota maji, sasa wewe umeenda umekanyaga kanyaga na miguu huko kwenda otubula kama ejirundi. Unaona bandu balanywa bagenda kama eji watubuli.
Umechafua maji, sasa watu watakunywaje maji ambayo umechafua?
Watubule kama eji bandu banywa bali.
Umechafua maji, watu watakunywa namna gani?
Wasenile mone kamatosi.
Umekanyaga, eh?
Waswale mone kamatosi.
Umekanyaga na matope.
Na hata sawezi ingileta vikele vichafu.
Na hata hujaoga, miguu hata pia ni chafu.
So hiyo maji watu watakunywa namna gani? Very powerful. Hebu rudia yote na anasema ni sikiliza hiyo. Mithali
Mithali 25:26.
Mithali 25:26 ehe.
Mwenye haki amwangukiapo mtu mbaya.
Yaani mtu ambaye ni mwenye haki, mtu amjuae Mungu, akienda kuangukia mkono mbaya ya mtu muovu, ehe,
ni kama chemichemi iliyochafuka.
Ni kama chemichemi. Hata wewe utakunywa hiyo maji imechafuka kweli. Alafu ati
na kisima kilichokanyagwa.
Na kisima kile kimekanyagwa kanyagwa na matope. Take care, people of God. Don't just look at the outside.
Usiangalie tu nje.
Hapana.
La.
Nje inakudanganya. Don't just give into the wicked plans of the devil.
Usijitoe tu kwa maovu na mipango ya shetani.
A time has come whereby our youths now
Wakati umefika ambapo wanarika wetu
are going to stand and reject even Land Cruisers for the sake of Christ.
wanaenda kusimama na kukataa hata
Reject billions from the devil worshippers just because of the sake of Christ.
wakatae hata mabilioni kutoka kwa mapepo kwa sababu tu ya Kristo.
I will be very happy to see my youth standing up
Atafurahia sana anapoona mwanarika
addressing someone to hell with your Land Cruiser
akimwambia mtu kwamba enda mbali na hata ile
because I want to see my Christ Jesus.
Maana nataka kumuona Kristo wangu.
To hell with your billions because I want to see Jesus.
Potelea mbali na bilionea zako. Maana nataka kumuona Yesu.
But where shall we get such a people?
Wapi tutapata watu kama hawa?
200 peke yako umechanganyikiwa na chips. 200 tu umechanganyikiwa kabisa, network imepotea. 200 KDF. KDF. Network imepotea kabisa, hata upatikani na chips. Na mtu akanishangaza ati kumbe chips ni viazi. Maponi.
Unaacha unga mamako kwa kosa.
Are we together? Hiyo tu peke yake na ni vitu ya 50 bob umechanganyikiwa. Azunguka khale kamedungwa madawa Amekuwa na wiki 2 kale ana ugonjwa, ndio sasa unafurahia tumepata. A time has come.
Wakati umefika.
We say to such a people, to hell with your chips.
Tukaseme kwa watu kama hawa, potelea mbali na hata zile,
Because we want to see our Lord Jesus.
maana tunataka kumuona Mungu wetu.
God is desiring to see a great army like those ones
Mungu anatamani kuona wanajeshi kama
who will decide to leave all the wicked plans of the devil
ambao wataamua kuachana na mambo maovu
and allow God to bless them at the right time.
na kuruhusu Mungu akawabariki kwa wakati unaofaa.
We are about to begin seeing this
Na karibu tunaanza kuona haya,
because God is doing great things in our lives.
maana Mungu anafanya mambo makuu katika maisha yetu.
There are things God cannot work for you,
Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kukutendea
and there are things God cannot work through you
na kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kutenda ndani mwako
when you are still hanging on the wicked.
kama bado unashikilia kwa maovu.
There are things God cannot do for you,
Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kukutendea
and there are things God cannot work out through you when you are still hanging on these people, wicked people.
na kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kutendea kupitia kwako kama bado umeshikilia kwa watu hawa ambao ni waovu.
It is until you will cut off your association and relationship with such a people.
Ni hadi utakapojikatilia ushirikiano na hata mahusiano na watu kama hao, na hiyo hapo ndipo Mungu ataanza kubariki maisha yako.
It is now when God will begin blessing your life. Now, if that is the case, why should you delay your life?
Hivyo kama hivyo ndivyo, mbona ukaweza kuchelewesha maisha?
Why should you delay your blessings?
Mbona ukacheleweshe baraka zako?
And about you, let me tell you something.
Na hebu fikiria, wacha nikwambie, Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is very faithful. You read the book of Daniel, the Bible says this, that when the man of God began to pray, at the very hour God released his blessings.
Ukisoma kitabu ya Danieli, Biblia inasema kwamba mtu wa Mungu alipoanza kuomba, wakati ule ule Mungu akazishusha baraka zake,
But the blessings was withheld by some other evil forces somewhere
lakini baraka zikachukuliwa na mapepo zingine kwingine katika anga
in the heaven realms for 21 days.
kwa siku 21.
What does this mean to us?
Hii inamaanisha nini kwetu?
There are things that are causing our blessings to delay in our lives.
Kuna vitu zinasababisha baraka zetu maisha yetu.
And this is the hand of the wicked people we allowed in our lives.
Hii ni mikono ya watu waovu ambao tumewaruhusu kwa maisha yetu, maana wewe ni wa Mungu.
Because you belong to God. And let me say something here again.
Wacha akaseme kitu tena,
And again, the reason why we are not being blessed,
na kwa sababu tena hatubarikiwi
even these works that we are doing,
hata kwa kazi ambazo tunazifanya hizi,
some works does not please God.
kazi zingine hazimpendezi Mungu,
And that is why when you come to me, you want me to pray for you,
na ndio maana hata unapokuja kwa yeye akuombee,
I'm very keen. I want to know what you are doing.
kwa makini sana, anataka ajue unafanya nini.
And that is why 3/4 of my members here,
Hata hivyo 3% ya watu mahali hapa,
3/4. 3/4 ni nini kwa Kiswahili? 3/4.
robo tatu,
Robo tatu. I know where they are working.
anajua mahali ambapo wanafanya kazi.
It is only a quarter that are challenging me. They don't want me to know.
Kuna robo tu ambao wanamchanganya, hawataki wajue wanafanya wapi.
There's no problem.
Haina shida,
Just continue challenging me because you have a reason in that.
endelea kumchanganya, maana una sababu na hiyo.
But there are those who are free.
Lakini kuna wale ambao wako huru, wanamkujia kwake mchungaji, hii ndio ninafanya, iko sawa?
They come to me, Pastor, this is what I'm doing. Is it right? And then others who are hiding.
Na kuna wengine ambao wanaficha,
In fact, they don't want the pastor to know where they are living.
hata kwanza hawataki mchungaji ajue mahali wanaishi.
Utashangaa, utaniona nimefika kwa mlango papo. Are we together?
Kwa pamoja.
Utashangaa, utaniona na sitakwambia nitakuja. Eh? Ananifurahisha. Anasema nikifika kesho anahama. Anaenda kwingine. And in fact, there are people doing like that.
Kwanza kuna watu wanafanya hivyo,
That is very wrong.
hiyo si mzuri.
Akishajua mchungaji amejua hapa anahama. Mtu kama huyo ni mkora, ni mjanja, kuna vitu anaficha. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu anaficha, hataki majirani na watu waone. Sasa anataka kukaa mahali ambapo amejificha. Hakuna mahali utaenda, utakufa kwa dhambi. Toka kwa hiyo vitu. Bwana asifiwe sana. Allow People to know where you are living.
Ruhusu watu wajue mahali unaishi.
Allow people to visit you.
Ruhusu watu wakutembelee.
Allow people to pray with you.
Ruhusu watu waombe na wewe.
Allow people to advise you.
Ruhusu watu wakupatie ushauri.
It is very important.
Ni ya muhimu.
Don't live alone.
Usiishi peke yako.
You are not the devil.
Wewe sio shetani.
Some of us today are not progressing,
Watu wengi wetu hawafaulu,
not because they are evil.
sio kwamba ni wabaya.
Now this one, I want you to get this very right.
Anataka ukapate hili vizuri.
I'm saying this, that some people today
Anasema hivi kwamba watu wengine leo
are not progressing,
hawafaulu,
not because they are evil.
sio kwamba ni waovu.
Get this right.
Ipate hili vizuri.
I repeat this again.
Anarudia.
Some of us today
Wengi wetu leo
are not progressing,
hawaendelei,
not because they are evil,
sio kwamba ni waovu,
but because of the people they have brought in their lives.
kwa sababu ya wale watu ambao wameweka kwa maisha yao.
So mambo yao imesimama, hawaendangi mbele, hawarudingi nyuma, walishakwama kitambo sana na hawajui. Bwana asifiwe sana. They cannot move forward.
Hawawezi songa mbele, hawawezi rudi nyuma,
They cannot go backwards. They are stagnant in one position.
wamebaki pale mahali pamoja tu.
My brother, my sister, huwezi maliza mwaka mzima unafanya kazi January to December na uko tu broke vile ulianza kazi na unamaliza December, unafunga kazi, unaenda Christmas uko broke.
Ndugu dadangu,
There is a problem somewhere.
Kuna shida mahali.
Ndio.
So you want to work because you are broke.
Unataka kufanya sababu ulikuwa hauna.
You want to work. Ulienda kufanya kazi because you are broke.
Ulienda kufanya kazi sababu haukuwa na kitu.
You wanted to get some cash.
Unataka kupata pesa.
You've done the work for one full year.
Umefanya kazi mwaka mzima,
You are going back home to Christmas when you are broke.
unarudi nyumbani bila kitu.
Kwa nini ulienda kufanya kazi?
Mbona ukaenda kufanya kazi?
Ikiwa unaweza nijibu hiyo, utakubaliana na ile ninasema. Sababu you have wasted that full year.
Maana umemaliza tu hiyo muda hivyo.
And in fact, you have to seek a transport from your friends to assist you so that you can make a visit kwa watu wa nyumbani. And you worked for one full year
Na umefanya kazi mwaka mzima na hauna kakitu.
and you are broke. There is a problem somewhere.
Kuna shida mahali.
Number one, you don't tithe.
Ya kwanza, hautoi fungu la kumi.
Number two, you don't pray.
Ya pili, hauombi.
Number three, you don't assist the needy.
Ya tatu, hausaidii wahitaji.
Number four, wrong people in your life.
Ya nne,
Yes. Marafiki tu wakikuona uko nazo ndio wanakuja na kucheka meno yote nje. Wanakula ikiisha wanajiendea, wanangoja tena mshahara ikuje. Wanajuanga ile siku umepata, sababu unajitangaza. Hakuna haja, afadhali ukae hata bila rafiki basi. Yaani rafiki aningojenge tu nikiwa na pesa, alafu akuja kule pesa zote zikiisha anaenda. Tena anangoja nikipata tena anarudi. Sitaki rafiki kama huyu. Sitaki. Ashindwe kabisa naende kuzimu. Riswa. Bwana asifiwe sana. That's wonderful. You know, let me show you something that you did not know.
Wacha akakuonyeshe kitu ambacho haukuwa unajua.
There is how God works.
Kuna jinsi Mungu hufanya kazi.
Now this one is very important.
Hii ni ya muhimu.
Listen to this.
Sikiza hii.
Brothers, when you get this right, hata time yangu imeisha, naweza malizia hapo. Mimi sina haraka na hii ujumbe, nitatembea nayo polepole sana. Provided ifikie yule mtu ambaye Mungu amekusudia, mimi nitamwambia Mungu asante. Na kama wewe uko tu sawa, you don't need it. Sometimes hata tukianza kuhubiri, ukitaka hata kufunga masikio funga tu, no problem. Ushafika, una haja gani? Bwana asifiwe sana. No problem, but a day will come.
Lakini wakati utafika.
Na hata.
Video tunaweka YouTube, tunaweka Facebook. Iko siku utajikumbusha na hiyo, nasema haki hii kitu pastor alikuwa anasema sikiliza. Na time imepita, umeharibu, umechagua vituko zako, nyanya na machungwa zimemea kwa uso mpaka unashangaa. Bwana asifiwe sana. So let me tell you something very important.
Nataka kuambia kitu cha muhimu.
The God we are serving, we also call him the Alpha and the Omega.
Mungu tunayemwabudu tunamuita mwanzo na mwisho.
Did you know the meaning of that?
Unajua maana yake?
The meaning of that is that he sees the end from the beginning.
Inamaanisha kwamba yeye huona mwisho tokea mwanzo.
So he knows how things will work out tomorrow in our lives.
Yeye anajua jinsi mambo yatakavyokuwa kesho katika maisha yetu.
So because he loves you and he does not want to lose you, sometimes he can cause about some confusion to break some relationships.
Sababu anakupenda na hataki upotee. Wakati mwingine anaweza kuleta mchanganyiko ili ukaweze kuvunja uhusiano wengine.
Hiyo imeingia kweli? Because I've been a teacher for quite some times.
Maana amekuwa mwalimu kwa muda.
Najuanga kama imeingia, hiyo imepita misi, watu hawajashika vizuri. Lavenda ameshika hiyo kweli? Imepita, si ndio? Uliza Linet rafiki yako. Stacy, umeshika kitu hapo? Ukweli? Nikikupea hii mic utarudia kile nimesema. Anono. Imepita ama iko? Iko? Cindy? Mambo? Wonderful. Imepita ama imeingia? Nahodha. Sasa mambo ni mazuri. Imepita shu. Nahodha ananifurahisha. Hiyo imepita kwa barabara shu. Now listen to me.
Sikiza.
I want to repeat this.
Anataka kurudia hii.
Because this one is very powerful.
Maana hii ni ya muhimu sana.
Well, in fact, when you get this right, I can even stop there.
Ukipata hili hata pia anaweza akawachia.
Because that one is very important.
Maana ni ya muhimu sana.
I'm saying this.
Anasema hivi.
The God we are serving, the Alpha and the Omega.
Anaitwa mwanzo na mwisho.
The God we are serving is also called the Alpha and the Omega.
Mungu tunayemwabudu Pia anaitwa mwanzo na mwisho.
The meaning of it is this.
Maana yake ni hii.
He sees the end from the beginning.
Yeye huona mwisho Wacha niseme vizuri.
Wacha aseme vizuri tena pole pole.
Mungu tunayemwabudu anaitwa mwanzo tena mwisho. Yeye huona mwanzo.
No.
Yeye huona mwisho kutokea mwanzo.
Powerful. Pigie makofi mazuri. He sees the end from the beginning.
Huona mwisho kutokea mwanzo.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
Now I want to say two things that are so important.
Anataka sasa kusema mambo mawili ambayo ni ya muhimu.
Because he is the Alpha and the Omega.
Maana yeye ni mwanzo na mwisho.
Who sees the end from the beginning.
Aonaye mwisho kutokea mwanzo.
He knows how you will behave tomorrow after blessing you today.
Anajua vile utakavyokuwa atakapokubariki leo.
He knows how you will behave tomorrow.
Anajua vile utakavyokuwa ama vile utakavyofanya kesho atakapokubariki leo.
He knows that.
Anajua.
And that is why some of the blessings that you want,
Na ndio maana sababu zingine ambazo unazitaka,
some of the things that you are praying that he might give it them to you,
vitu vingine ambavyo unaomba kwamba akakupatie,
he has stopped them.
amevisimamisha.
Not because he doesn't want you to have them.
Sio kwamba hataki uvipate.
He wants you to have them.
Anataka uvipate.
But the problem is one.
Shida ni moja.
He knows that after you getting these things,
Anajua baada ya wewe kupata
you will be out of his presence.
utatoka katika uso wake.
So he will gain nothing.
Hatapata chochote.
Better lose these things than see the kingdom of God than to have these things and go to hell with them.
Heri upoteze vitu hivi na uone ufalme wa Mungu kuliko kukuwa na vitu hivi na uende kuzimu.
Hiyo imeingia. Hiyo imeingia. That is one. Two.
Ya pili,
Sometimes when he says that these things are not going to work out the way I want,
wakati mwingine anapoona
With this person is not very good, will not bear any good fruits.
Anaona kwamba mahusiano yako na huyu mtu hayatazaa matunda.
God will allow some confusions in between
Mungu ataruhusu mchanganyiko katikati ya ili kuwatenganisha,
to separate you so that you can be blessed tomorrow.
ili ukabarikiwe kesho.
So thank God if there is some separations
Shukuru Mungu kama kuna
in your lives and some other people.
katika kazi yako na hata kutoka kwa watu wengine.
And you know, the God we are serving will never come to explain everything to you.
Na unajua Mungu tunayemwabudu hatakuja kukueleza kila kitu.
You will understand this at the end of the day.
Utaelewa siku itakapoisha.
So you will come to understand this is why God was preventing me from this.
Sasa utakuja kuelewa kumbe ni hii ndivyo Mungu alikuwa ananizuia.
Because he is the Alpha and the Omega.
Maana yeye ni mwanzo.
He sees the danger that is coming before you.
Anaona hatari inayokuja mbele yako.
But you are seeing the beauty and the pocket now.
Lakini wewe unaona uzuri na mfuko leo.
You are not seeing that danger.
Hauoni ile hatari.
So he's protecting you from that danger.
Sasa anakuzuia kutoka kwa hatari hiyo.
But your physical eyes is not seeing this.
Lakini macho yako ya kawaida hayaoni haya.
Sasa ukiendelea kung'ang'ana na hiyo, majuto ni mjukuu. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? That one is very important.
Hiyo ni ya muhimu.
Very, very important.
Hii ni ya muhimu sana.
So as you walk on this journey,
Unapotembea katika safari hii,
I counsel you, brothers and sisters, you need to be very wise.
nakushauri ndugu dada, lazima uwe
You need to be very, very prayerful.
lazima uwe mwana maombezi.
You need to be a reader of the word and a doer of the very word.
Soma neno la Mungu na ukalitende neno hilo.
You will go far.
Utaenda mbali.
Let me add one point so that I can stop.
Anaongeza kipengele kimoja ili akaweze kumaliza.
Wow, this is very, very powerful. Can I introduce the second person so that we will pick it from there?
Anataka kutuletea mtu mwingine ili tukaweze kuchukua.
Psalms number 26, verse 4.
Zaburi 26 mlango wa 4.
Allow me introduce the second person so that we can leave it there.
Ruhusu akalete mtu mwingine ili tukaweze kuendelea kutokea pale.
Somebody to read Psalms 26, verse 4 to 7.
Zaburi 24.
26.
Zaburi 26
Verse 4 to 7. I want to introduce the second person, then I will end there.
Anataka kutupatia mtu mwingine wa pili.
26, 4 to 7. What does it say? Psalms 26, 4 to 7.
Zaburi 26
Ine. Zaburi 26 mstari wa 4.
Biblia inasema, sikuketi pamoja na watu wa ubatili,
Sikuketi pamoja na watu wa ubatili,
wala sitaingia mnamo wanafiki.
Wala sitaingia mnamo wanafiki. Endelea.
Nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya,
Nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya,
wala sitaketi pamoja na watu waovu.
Wala sitaketi pamoja na watu waovu. Do you have the English version? Read it. Verse 4.
Psalms 26:4. I have not sat with vain persons, neither will I go with the with dissemblers.
Whether will I move or go with the wicked. Now, the second person that you must avoid is a wicked person.
Mtu wa pili unayestahili kumwepuka ni mtu mwovu.
A wicked person.
Mtu ambaye ni mwovu.
Do away with such a people completely.
Wachana na watu kama hao kabisa.
Wicked people will make you stuck.
Watu wa ubatili watafanya ukaweze kubaki pale.
They will cause your blessings to delay.
Watasababisha baraka zako kucheleweshwa.
Because God is not blessing wicked people.
Maana Mungu habariki watu wa batili.
Let me tell you something that you did not know.
Wacha kuambia kitu ambacho hukuwa unajua.
And I want to use this as an example for you to understand me better.
Na anatumia hii kama mfano ili ukaweze kuelewa vizuri.
Wicked people.
Watu wanafiki.
Waovu.
Waovu.
How many of us have ever stolen?
Ni wangapi washawahi?
Kamera, onesha hawa tuone wale wezi wako hapa ni wangapi. Wangapi wamewahi iba? Inua mkono juu. Niende nilete polisi awashike. You know, thank you. Come back. You know,
Unajua,
me, I have classified
yeye
thieves in three categories.
amewaweka wezi katika vitengo vitatu.
So I don't know where you belong.
Hajui uko upande gani.
But you need to repent if you are a thief.
Unastahili kutubu kama wewe ni mwizi.
And if you ever stolen something, you need to return it back. That is what the Bible says.
Na kama uliiba kitu unastahili kurudisha, maana hivyo ndivyo Biblia inasema.
You know,
Sasa ulikula yote ukarudisha. Na ni kitambo.
Christians are very funny.
Unajua Wakristo ni watu wa ajabu.
There are things they do and they think it is just normal.
Kuna vitu wanafanya wanafikiria ni vitu vya kawaida.
Me, I saw one stealing the phone of the pastor.
Yeye aliona mmoja akiiba simu ya mchungaji.
I've seen others even stealing Bibles in the church.
Ameona wengine hata wakiiba Biblia kanisani.
Even pens.
Hata kalamu.
Ukiacha hapo tu anachukua anaweka tu mfuko na anaenda tu. Na hana shida. Na ameiba. Bwana asifiwe sana. Are you hearing what I'm saying? Such a things, when you practice them,
Vitu
there's nowhere you are going.
hakuna mahali unaenda.
There are thieves we call circumstantial. Yes. What are circumstances?
Kuna wale wezi ambao ni wa hali.
Hey.
Wanaenda na jinsi hali ilivyo.
They are not very serious.
Hawamaanishi.
But because of hunger,
Sababu ya njaa,
they have no option.
Hawana njia nyingine.
They move with circumstances.
Wanaenda na jinsi hali ilivyo.
That is why you forget your kibeti there.
Ndio sababu unaweza sahau kibeti chako pale.
Anaenda anakuwekea vizuri. That's the language. Manake hukujua kuweka, sasa anaenda kuwekea vizuri vizuri. Wanaenda na circumstances tu.
Wanaenda na hali.
Number two, we have others that we call induced.
Ya pili,
Yaani hawa wale ambao wamekuwa tu introduced to, hawajui hata wafanye nini, hata wanaweza uawa because hawako expert.
Wale ambao wameonyeshwa tu.
They are not very serious.
Hawamaanishi.
Na hata hawajui wanafanya nini. What they are doing it out of ignorance.
Wanafanya tu pasipo kujua.
But we have habitual thieves.
Kuna wale wezi halisi.
Wale wamehitimu technical. Wezi sugu wanaanzia kwa tithe. No, that is, if you have that nini, Malachi, just read it. Read it from your Bible. Utaona wewe ni jambazi sugu. Hebu soma hiyo Malachi. Experts. So, soma Malachi. Hata wacha sisi tusisome. Sisi tukisoma utaona sisi tunasoma Biblia zetu. Wewe soma hiyo yako. Inasema nini? Sikiliza uone vile anasema. Kuna kitu nataka nikwambie hapo.
Tuanze verse 9. Malachi 3 from verse number 9. Anasema mumekataa kusoma?
Mstari wa 9 unasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili.
Uko na Kiingereza? Kiingereza nasema nini? Number 9.
You are cursed with a curse.
You are cursed with a curse.
Robbed me.
Because you robbed me.
Even this whole nation.
Okay, simamia hapo. Anasema you are cursed with a curse because you robbed me.
Mmelaaniwa na laana maana mmeniibia.
Kwa wale ambao wameenda shule kidogo, a thief is a different from a robber.
Mwizi ni tofauti na mnyang'anyi.
Wale wameenda shule kidogo tu wanajua hii maneno. A thief is different from a robber.
Mwizi ni tofauti na mnyang'anyi.
A thief comes when you are asleep.
Mwizi yeye huja kama umelala,
When you are not aware.
kama haujui.
Anakunyemelea. Aibe akimbie. But a robber kunyemelei, anakuja na force. Nikaona mwingine amesimama kwa mwingine na kisu. Anapiga simu. Maliza haraka hiyo simu weke kwa mfuko. That is a robber.
Huyo ni mnyang'anyi,
Unaona? It's not a thief.
si mwizi.
Mwizi anangoja umeweka hapa inahanya, anachomoa na anakimbia. That is a thief. But a robber anakushika na kulazimisha umpatie hapo hapo. Sasa anasema mumefanya nini? You have robbed me. Wale ambao hawatoi tithe, they are expert robbers. In fact, they rob from God himself. Pigie makofi expert robbers. Kwa hivyo kuna hizo categories.
Kuna hizo vitengo.
Now the Bible is saying something very wonderful.
Biblia inasema kitu mzuri.
Wicked people will not see heaven.
Waovu hawataona mbingu.
People who practice wicked,
Watu ambao wanafanya uovu,
they that walk in wickedness.
wale wanaotembea kwa uovu.
Uovu ni perversion. Sijui tutasema aje. Yaani uovu ni ile dhambi ambayo imerudiwa na ikarudiwa mpaka ikawa mazoea. Hiyo ndio uovu. That is now wickedness. Ile dhambi imefanywa na ikafanywa na ikafanywa, sasa ikawa hakuna shida, hii ni ya kawaida. That is wickedness. So when you walk or you make friendship with such a people,
Ukifanya urafiki na aina ya watu kama hao,
then umezizuia baraka zako hazitakuja. Because God is not blessing the wicked people.
maana Mungu habariki watu waovu.
So you are in need of God's blessings.
Unahitaji la baraka za Mungu.
The option is one.
Uamuzi ni mmoja.
You must be out of wickedness.
Utoke katika uovu.
You must be out of it.
Lazima utoke katika uovu.
But you choose wickedness, you reject the blessings of God.
Ukichagua uovu, unakataa baraka za Mungu.
So I, as a preacher, have done my part.
Yeye kama mchungaji amecheza sehemu yake.
Now it is you to work on your part.
Ni wewe kufanya katika sehemu yako.
But I counsel you to choose righteousness and do away with wickedness so that God can bless your life.
Anakushauri ukachague haki na uachane na uovu, ili Mungu akabariki maisha yako.
Tusimama, I will pick it from there. Hii mafundisho itasaidia mtu. Ama nibadilishe? Ninaweza badilisha Jumapili nikuja na ile ajabu. Utabarikiwa ukilala, utabarikiwa ukiamuka, ukizunguka kwa barabara, baraka kwa mgongo puu. Ninaweza hata leta hiyo pia. Watu wanapenda hiyo. Ukianza hiyo watachangamuka, watakuja wamekimbia.
Lakini unaambia watu tubu dhambi utoe fungu la kumi. Ah, hiyo wameboeka kabisa. Bwana asifiwe sana. Hiyo wameboeka kabisa. Hawataki. Lakini utabarikiwa asubuhi. Ukiwa umelala tu unasikia kwa mlango ngongo ngongo ngongo. Mtu ameleta shilingi 10,000, hiyo ndio wanataka. Inua mikono yako juu. Unayeweza ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana Yesu.
Wewe, Ni wewe Bwana.
Baba. Ni wewe unayetenda, ni wewe. Pokea sifa.
Ni wewe Bwana.
Bwana Yesu.
Wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe uliye wa pekee, ni wewe. Pokea sifa.
Wewe, ni wewe Bwana.
Bwana Yesu.
Wewe, Ni wewe Bwana.
Baba. Oh, ni wewe unayetenda, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Wewe, Ni wewe Bwana, ni wewe.
Yesu. Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana Yesu. Baba.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe unayetosha, ni wewe. Pokea sifa.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kuna watu katika maisha yetu, hata hii injili ninapohubiri unafikiria sana. Could this person be ungodly or wicked? And you are asking yourself questions. Because this is the person that is supporting you. Wengine wanaita sponsors. Sawa tu. Shauri yenu. So you are thinking, so when I do away with this person, how will things go? Does this mean that God has failed to bless your life? It is you who has failed yourself with your so-called sponsor. And this sponsor is taking you nowhere. You are on the road to destruction. If I were you, today, ningemwambia huyo, to hell with your sponsorship. I remain with Jesus. That is it. But it is not very easy. Because this person is feeding you, it's paying for you rent. And now you wonder, so when I get out of this person, how will things work? Let me tell you this. Sometimes you need to put God to test on such matters. This is your word. Let me do as you have said. Now remember me, God. God can never fail. And in fact, He has great and much blessings to you kuliko ile ambayo unadanganyika nayo. Hiyo ni ya kukupumbaza tu, na baadaye italeta tu machungu na itakuumiza bure. Hivi unaelewa ile kitu nasema kweli? Unaelewa ile kitu nasema? Na wengi hapa wanaishi hivyo. Wanafikiri sijui? Wanafikiri sijui? Pastor. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi kuna ile grace Mungu ametupatia. There are many things we know, lakini hatuwezi weka hadharani, tutakufukuza. Utakimbia kabisa, you never come back here on Sunday. Sema hiyo, hata kama pastor alikuwa anahubiri vizuri, hiyo nayo hapana. Wacha tu mimi nikate kona. So I not do that. Sababu nataka usaidike. Because some of us grow slowly by slowly.
Tunaporudia sana sana, hiyo neno inaingia na inapata nafasi na inaanza kukubadilisha pole pole. So some of us grow slowly by slowly. Na ndio maana hatuwezi fungua kila kitu. Thank you very much. So don't assume we don't know. We know. And in fact, we know much better than you yourself. Sasa inua.